Yajayo yanafurahisha. Mimi naamini yajayo kweli yanafurahisha.
Kisugu, mlipambana sana fainali iwe Benjamin Mkapa mpaka wakati zinapita zile purukushani kwa Mkapa Amani, kwa Mkapa Amani, watu wakaona mpaka wanasimba kidogo wakaingia unyonge. Yale yamepita, leo ni New Amaan Complex. Hali yenu ikoje kusahau kwamba sasa sio Benjamin Mkapa, ni New Amaan Complex?
Alhaji,
Naam.
tuko New Amaan Stadium, hatutuzungumzii Benjamin Mkapa.
Kabisa. Sahihi.
Tuko ndani ya Jamhuri ya Muungano Tanzania chini ya Rais Hussein Ali Mwinyi.
Kwa Tanzania. Lakini mlipambana kweli.
Tunabeba kauli yake aliyotuambia Watanzania, msiwe na hofu, yajayo. Asante, niwashukuru.
Kisugu, wewe ni miongoni mwa kama ulivyosema, ulikuwa ni miongoni mwa walioshuhudia fainali hii. Ni fainali ya tatu, umezungumzia mwaka 1900
Fainali mbili tu. Kama kuna mwamba yoyote anaweza kuja kutoa ushahidi usiokuwa na mashaka ndani yake kwamba kuna fainali tatu zilifanyika, nampa 100,000 mimi.
kalia kwa kule.
Siku zote unapozungumza fainali unazungumzia mchezo wa mwisho, na ndio maana leo rais wa CAF atakuwepo New Amaan, makamu wa rais wa CAF atakuwepo New Amaan, baadhi na wajumbe watakuwa New Amaan wakiongozwa na kombe ambalo bingwa atakabidhiwa kombe lake. Wewe mwandishi unaweza ukanisaidia mimi, labda nimepoteza kumbukumbu, aidha kwa historia au kwa macho yako kuona fainali gani nyingine zaidi ya Simba 1993 kombe kuwepo uwanjani, fainali gani nyingine zaidi ya 25 kufanyika New Amaan ambao unathibitisha tatu ilifanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ukijibu ukinithibitishia hilo, mwandishi unapata ofa. Msiwadanganye watu, waambieni kweli fainali zimefanyika mbili tu.
Kwa hiyo ile ya 2022 23 ambayo Yanga
Ni mechi ya kwanza ya mkondo kuelekea kwenye fainali. Maana fainali tafsiri halisi ni mechi ya mwisho. Huwezi leo ukaambia watu wenye akili timamu kwamba Simba alicheza fainali Berkane. Sasa mwandishi wetu, saidie watazamaji wako waone kama Simba alicheza fainali Berkane, leo New Amaan tunafuata nini?
kwa maana hiyo, kwa mtu ambaye labda anakuwa,
Twende kwanza kwenye hoja, twende tuweke sawa sawa watazamaji wako, usisimame kwenye kwa hiyo kwa hiyo kwa hiyo.
ngoja nimalize swali langu sasa.
Wewe rekodi gani uliochukua kuambia Watanzania kutaka kuwapotosha kuna fainali tatu zimefanyika?
Sawa, swali langu labda mimi nilimalizie. Kwa hiyo mchezo ambao ulifanyika mji wa Berkane kule Morocco ulikuwa ni mchezo ambao unahusiana na nini?
Ni mchezo wa mkondo wa kwanza kuelekea kwenye fainali katika mashindano ya shirikisho barani Afrika.
Kuelekea
Kwenye fainali
hapa kwa kombe. Sawa, mimi swali langu la mwanzo nilikuwa nakuuliza, umetaja mwaka 1993 fainali ambayo ilifanyika hapa Tanzania, Simba akiwa ni miongoni akifika fainali kwenye mchezo huo. Mimi sasa swali langu nilivyoliweka, fainali hiyo mimi naihesabu na fainali ambayo Yanga wamecheza mwaka 2022.
Yanga hajacheza fainali, usipotoshe.
Watu maelfu wanakutazama, unajua.
Yanga na nasema mbele ya vyombo vya habari, nasema mbele ya vyombo vya habari, kama kuna mtu ana ushahidi wa kushuhudia kwamba Yanga alicheza fainali hiyo siku ambayo unazungumza, aje atoe ushahidi ambao hauna mashaka, mimi nampa 100,000.
Maelfu wanakutazama.
Fainali ni mechi ya kwanza, ni mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho.
Kama unathibitisha Yanga alicheza fainali, Simba alicheza nini kule Berkane? Fainali. Fainali. Siku zote ukisikia na maana fainali ni mechi moja inakuwa mechi ya mwisho. Rashid, na swali lingine?
Maswali yapo, tuko visiwani Zanzibar.
Na ndio maana kombe leo litakuwepo uwanjani.
Yes, tuko Amani Zanzibar. Kwanza niwapongeze wana Simba wa Zanzibar. Lakini kwa kipekee lazima niseme kutoka ndani ya moyo wangu, nishukuru sana sana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi. Ameonyesha kwamba kiongozi unatakiwa kuwa kiongozi namna gani pindi linapotokea jambo katika maeneo yako. Amejitoa mzee, najua usiku amejitoa, mchana amejitoa, amesimama kwenye dua na sala, lakini pia chengine amekuja kuongeza spirit ya upambanaji juu ya wachezaji wetu. Leo unapokwenda kuambia vijana mkifanya vizuri mnachukua dola 100,000, dhamira ndani yake kuona namna ambavyo vijana wanakwenda kupambana. Na nimwambie Rais Mwinyi asiwe na hofu, vijana wanakwenda kupambana, mashabiki tuko vizuri, Wazanzibari wameitikia wito, tunakwenda kuijaza New Amaan kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Niwape tahadhari wana Simba, kuna vitu viwili katika maisha ya mwanadamu. Kitu cha kwanza kuna jitihada, na kitu cha pili kuna kudra. Jitihada inabaki katika miongoni mwa wanadamu, kudra anakwenda kufanya maamuzi na nani? Na Mungu.
Niwathibitishie wana Simba wenzangu, jitihada zote zinazostahili kufanywa aidha na management au na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au mashabiki wa Simba zimefanyika.
Kwa namna unavyozungumza ni kwamba kwa upande tu wa hamasa, nyinyi kama mashabiki na mambo mengine yote nje ya uwanja yamekaa sawa sawa, na tunaona watu wameitika kweli kweli. Tuje kwenye katikati ya uwanja sasa, unadhani labda wachezaji wenu leo wanapaswa kuwaje?
Tumwachie Fadlu kwa sababu ndio mtaalamu, amekaa na wachezaji amewaandaa. Sisi wewe umeniuliza mimi swala la katikati ya uwanja tumwachie Fadlu kwa sababu yeye mwalimu ndio amekaa na kikosi amekiandaa.
Mimi nazungumza na wewe Kisugu. Kisugu.
Kazi yetu sisi wana Simba kutuona tunakuja uwanjani mashabiki tunakuja kucheza pati yetu, na niwapongeze mashabiki, pati yetu tumecheza vizuri. Saa hizi ni saa 5, ukiangalia New Amaan imependeza shehe. Debora Fernandes vipi atapiga pasi ya mwisho Ateba afunge? Hayo mambo tunamwachia Fadlu Davids.
Anaanza.
Kisugu, kuna swali kidogo.
La mwisho, ngoja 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 ngoja, kuna kitu
Jana wakati wa mkutano kati ya makocha, wachezaji pamoja na waandishi wa habari, kiungo wa timu ya RS Berkane Lamine Camara ambaye wafungaji bora wa kwanza kule katika taifa la Morocco alizungumza kwamba wao kama timu pamoja na wachezaji wamefurahishwa zaidi kuona mechi yao inapigwa katika dimba la Amani kuliko pale kwa Mkapa, kwa maana historia ya Mkapa wanaifahamu, lakini pia na wao ni miongoni mwa timu ambazo walisha kufungwa katika uwanja ule. Pengine kauli yake itatafsiriwa kwamba ni mind game ama wanaujua ukubwa wa Simba ama wamefanya maandalizi tofauti na jinsi ambavyo walisha kujiandaa hapo awali.
Kwanza mimi naamini wanaojua ukubwa wa Simba, lakini cha pili niwapongeze sana waandishi wa habari katika hili, mmefaulu sana. Wao wanaamini New Amaan labda sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndeni mkamwambie kama na bado yuko kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nendeni mkamwambie bado yuko katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Lakini pia mkumbusheni hawa Simba kuqualify kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika wamefaulu wakiwa wapi? Wamefaulu wakiwa New Amaan Zanzibar. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika wamefaulu wakiwa wapi? Wamefaulu wakiwa New Amaan Zanzibar. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika wamefaulu wakiwa wapi? Wamefaulu wakiwa New Amaan Zanzibar. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika wamefaulu wakiwa wapi? Wamefaulu wakiwa New Amaan Zanzibar. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika wamefaulu wakiwa wapi? Wamefaulu wakiwa New Amaan Zanzibar. Niwashukuru sana waandishi wa habari. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza tutachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.